Hizi ni update za mahakamani kutokea Mahakama Kuu Masjala ya Arusha. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Kesi ya rufaa ya madai ya kijana Moses Laizer ambaye ni kijana wa Kitanzania kutoka jamii ya Kimasai dhidi ya kampuni ya Auto Express Tanzania Limited aliyokata rufaa katika Mahakama Kuu huku akidai fidia kwa kampuni ya Auto Express Tanzania Limited ya shilingi milioni 250 imechukua sura mpya leo hii ikiwa ni mara ya pili. Kesi hii ilikuja kwa ajili ya kutajwa mbele ya msajili wa mahakama masijala ya Arusha Mheshimiwa Masati pewa extended jurisdiction, yani mamlaka ya kisheria ya kusikiliza shauri hilo. Upande wa wajibu maombi leo hii wameibua hoja mpya wakidai kwamba nyaraka ya hukumu ililetwa mahakamani katika kukata rufaa kama kiambatanishi cha kuomba kusikilizwa kwa rufaa hiyo katika Mahakama Kuu kinatofautiana na amri ya mahakama iliyotoa hukumu hiyo, hasa kwenye upande wa tarehe. Hukumu inaonyesha tarehe nyingine na amri inaonyesha hukumu ilitolewa tarehe nyingine. Upande wa mleta maombi, wakili Msuya aliomba mahakama kutokubaliana na ombi hilo kwa kuwa kosa la nyaraka hizo kutofautiana waliotumia kufungulia kesi hiyo hawakuiandaa wao, iliandaliwa na mahakama na wao walipoombwa wakakabidhiwa, ndipo wakaitumia kama nyaraka katika kufungua shauri hilo, hivyo wao hawana makosa na aliyeandaa nyaraka hiyo ni hakimu aliyetoa hukumu katika kesi ya msingi. Msuya alieleza kwamba makosa hayo sio makosa yao binafsi na ni ukweli usiopingika. Nyaraka hiyo ilitofautiana na ile iliyowekwa ama kuchapishwa kwenye tovuti ya mahakama. Baada ya upande wa wajibu maombi kukomalia mahakamani kwamba kesi hiyo ifutwe kutokana na kosa hilo, mahakama kupitia msajili alitoa amri ya mahakama nyaraka hiyo irekebishwe na kesi hiyo haiwezi kufutwa, itaendelea kusikilizwa na kuingizwa nyaraka sahihi kama hapa wakili Msuya anavyoeleza.
Asante. Kwa majina naitwa wakili Jackson Msuya, ni wakili ninayemwakilisha mleta rufaa katika kesi kati ya Auto Express dhidi ya Moses Lungeni Laizer. At this point, kwa kuwa sisi ni wakata rufaa, ni kesi kati ya Moses Lungeni Laizer dhidi ya Auto Express Tanzania Limited. Leo kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutajwa, lakini kipindi kesi inakuja kwa ajili ya kutajwa tukapokea tarajio ya wewe kuweka PO, kwa maana ya pingamizi la awali on the ground kwamba tarehe ya judgment kusomwa haijawa depicted kwenye decree kwa maana ya amri ambazo mahakama ilitoa. Sasa baada ya kuingia na kuzungumza katika hilo kwenye kutaja, mheshimiwa aliagiza kwamba kwa kuwa sio makosa ya wakili wa upande wa mkata rufaa wala mkata rufaa mwenyewe, ni makosa ya mahakama yenyewe, tufanye follow up to rectify hilo na tulete amended memorandum of appeal. Lakini zaidi ya hilo, baada ya kufanya due diligence na kufuatilia mtandaoni, kuja kugundua kwamba nakala ya decree ambayo iko mtandaoni inasoma tarehe sawa na judgment. Kwa hiyo the only thing we can do, kwa kuwa mheshimiwa aliyetoa maamuzi haya amehamishwa, ni kwenda kumuona tu in charge wa mahakama ya wilaya ambaye anaweza kutuprintia na kutupatia na sisi tuweze kufile amended memorandum of appeal ndani ya siku 14. Kwa hiyo hiyo ndio status ya leo. Tuko katika utaratibu wa kupata hiyo decree ambayo iko sahihi inayo tally with judgment ili tuweze kuzileta kama amended ndani ya muda ambao mahakama imepanga.
Wasijua sheria tafsiri yake ni nini kwa lugha nyepesi?
Kwa tafsiri nyepesi ni kwamba sheria ya Civil Procedure Code, kwa maana ya sheria ya mwenendo ya madai inazungumza waziwazi kwamba amri inapotoka judgment lazima ije na amri ambayo inakuamrisha huko kufanya hili na hili na hili. Sasa hiyo amri inapaswa itally na kilichoandikwa kwenye decree, kwenye judgment. Lazima itaje tarehe ambayo judgment imetoka, lakini pia na sahihi yake. Lakini kwenye hii kesi yetu kinachoonekana ni kwamba decree ambayo tumepewa hard copy, kwa maana ya nakala ngumu, haiendani sawa na judgment, lakini decree au amri ambayo zimefailiwa katika mtandao wa mahakama ni tofauti na tuliopewa, kwa kuwa ambayo imefailiwa katika mtandao wa mahakama unasoma tarehe sawa na ile iliyotoka kwenye hukumu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kime transpire katika mahakama yetu leo.
Na anayeandika nani hiyo?
Aliyeandika amri, kwa hiyo aliyeandika ni Mheshimiwa Aisha Ndausi ambaye kimsingi kwa sasa amehamishwa. Kwa hiyo kama ingekuwa haipo mtandaoni, maana ibidi tufanye utaratibu wa kumpata yeye kusaini tena hii mpya ambayo ingeandikwa. Lakini kwa kuwa alishaiandika na kuweka mtandaoni ambayo iko sahihi tofauti na hii ambayo tulipewa sisi, tunadhani ni rahisi kwetu sisi kuipata na kuendelea na kesi yetu kama kawaida.
Makosa yanayotokea bahati mbaya au ni makosa ambayo mara chache sana kutokea?
Nashindwa kusema ni bahati mbaya ama ni makusudi, lakini kwenye instance yetu nakala ngumu tuliopewa inasoma tarehe tofauti na iliyowekwa mtandaoni. Sasa hapo nashindwa kuelewa kwamba kweli hiyo ni bahati mbaya ama vinginevyo. Kwa kuwa mtandaoni, kama ingekuwa ni bahati mbaya basi ya mtandaoni na hii ambayo tunao zingesoma tarehe tofauti zote kwa pamoja, zingekuwa zinafanana, lakini ya mtandaoni inasoma tarehe tofauti na ambayo tunao sisi. Sasa nashindwa ku draw conclusion kwamba ni bahati mbaya ama ni makusudi, lakini katika mazingira haya wote tunaweza kuelewa nini kinaendelea.
Na ni tarehe za hukumu au tarehe za nini?
Ni tarehe ya amri, ya amri, yes, amri peke yake.
Ya amri. Mteja wako katika hili amepokeaje?
Mteja wangu nimemuelewesha, ameelewa, na mheshimiwa msajili ambaye amekuwa extended power kusikiliza hii apili ya mahakama kuu, Mheshimiwa Masati, amekuwa very convenient kwenye hili kutusaidia kwa kuwa ameweza kufuatilia mtandaoni nini kitokea, na zaidi ya yote ameona si busara kuiondoa kesi hii with cost, kwa kuwa sio makosa yetu, ni makosa ya mahakama. Na katika hilo tunamshukuru sana na tunaona kabisa kwamba kesi yetu itaenda kusikilizwa kwa haki katika mahakama hii, mahakama kuu ambayo ipo kwa sasa.
In summary tu, kesi ya mteja wako msingi wake ulikuwa nini na hukumu ilikuwa?
Msingi wake ni picha zake kutumika na hiyo kampuni ya Auto Express kibiashara bila idhini yake. Yaani picha zake ambazo akiwa amevaa mavazi ya Kimasai zimetumika na kampuni hiyo katika kutangaza biashara yake ya kuuza matairi. Na picha hizo ziliwekwa katika billboards kubwa za hapa Arusha, pamoja na brochures na nyingine zimewekwa katika mitandao ya kijamii ya kampuni hiyo ya kuuza matairi. Katika kesi hiyo wao wanasema picha hizo wameuziwa na mtu mwingine, na wanakiri kweli kutumia picha hizo, lakini wanasema wao wameuziwa na mtu mwingine. Sasa kesi iliyoenda ni mteja wangu kudai fidia milioni 250 kwa kosa hilo la picha zake kutumia kibiashara bila idhini yake na kampuni hiyo ambayo nimehitaji hapo awali. Sasa maamuzi yaliyotoka ni kwamba hastahili kwa kuwa sijui signature na nini, ambapo kimsingi maamuzi hayo sisi tunayapinga. Tunadhani kwamba hayako sawa katika misingi yote ya haki na kisheria. Ndio tumekata rufaa kwenda mahakama kuu na kesi imepangwa kwa mheshimiwa mwingine, kwa mheshimiwa Masati, ili kutoa maamuzi katika apili hiyo ambayo inaenda mbele yake.
Kwa majina naitwa Moses Lulungen Laizer, niko hapa Mahakama Kuu kwa ajili ya kesi ambayo nimeikatia rufaa kutoka mahakama ya wilaya. Shukuru Mungu sana mheshimiwa ambao anasikiliza hii kesi. Kama sio mheshimiwa Muungano leo ingefutwa kesi yangu tena. Kwa hiyo nachotaka kuhabarisha Watanzania kwamba tuungane wote kwa hili na pia tushauri serikali yetu kwenye mahakama zetu ambayo wanatenda haki. Kwa siku ya leo nashukuru nina wanasheria wazuri na wamejaribu kufuatilia pia kwa undani na wataifanyia kazi. Asanteni sana.
Wamegundua nini kuhusiana na hiyo hukumu kutofautiana na hiyo iliyopo kwenye mtandao?
Document ambayo tumepewa sisi kama hard copy ni tofauti na document ambayo imesajiliwa kwenye mtandao.
Na hiyo imefanywa na nani sasa?
Imefanywa na mheshimiwa ambaye alitoa hukumu ambaye anaitwa Aisha Ndozi ambaye alihamishwa katika mahakama hii.
Kwa kinacho wakili amekwambiaje na wewe umepokeaje maamuzi hayo?
Wakili amenishauri tu vizuri kwamba kwa sababu sisi hatujafanya makosa yoyote, atafuatilia, atapata ile copy original na ataisajili tena mahakamani na tunaendelea na kesi.
Haijakushangaza hiyo?
Kidogo imenishangaza, lakini tunashukuru Mungu kwamba tunaanza kupata vitu ambavyo sio sahihi kwa mahakama zetu, na jamii pia waone kwamba baadhi ya watu wa haki katika mahakama zetu hawatoi haki kwa Watanzania.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.